Nichukue fursa hii yenye thamani kubwa sana kwa mashindano haya ambayo mwenyekiti wa taasisi ameyazungumza vizuri na hotuba yake wakati tunasikiliza tulikuwa hatuoni kwa nini iwe fupi kiasi kile, tulikuwa tunataka iendelee tu, aendelee kutupa yale ambayo yamepita katika kipindi chote hiki mpaka kufikia mafanikio haya tuliyokuwa nayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha mambo mengi, lakini katika ambayo naona ilikuwa niyazungumze na mimi ninayaacha ili kutoa muda kwa mheshimiwa ndugu yangu Waziri Mkuu aje azungumze. Nagusia vitu vingine viwili tu. Kwanza tufahamu kwa sisi ambao tunahifadhisha watoto, tuna taasisi kama hizi zinazofanya kazi ya kuhifadhisha watoto, pia tujikite sana katika kuwafundisha malezi mazuri na maadili mema. Ili jambo muhimu sana. Mbali ya kule kuhifadhi tu akawa anasoma amehifadhi, lakini kuwe na somo maalumu la kuwafundisha maadili mema na akhlaq, ili waje kuwa ni mfano kwa umma. Tusiishie hapo tu katika kuhifadhisha, lakini vile vile baada ya kuwa wamehifadhi na hawana mahala pa kwenda, tuangalie wale wahisani wetu na wasimamizi wetu na wazee wetu, tuangalie wale watoto na vijana tunawafanyia nini basi baada ya pale, ili kuweza kukilinda kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watoto wamehifadhi msahafu mzima, yani akipita mbele yetu manake ni msahafu unaotembea. Twamfanyaje huyu mtu baada ya pale? Hiyo ni changamoto tutaka tuiangalie nayo. Lakini pia niwakumbushe jambo moja, tuwashukuru hawa wametutendea wema, na mtu ukitendewa wema unatakiwa lazima ushukuru. Lakini tuwapongeze walimu zetu na taasisi zetu pamoja na majaji kwa kazi ambayo imefanywa. Huyu kijana aliyokaa mwisho huyu Abdallah Daud, mimi nimemwona mdogo amekuja kwenye hadhara yangu na Said Hussein Badawi, akanambia, bwana wewe mtoto alikuwa si Muislamu, ameingia katika Uislamu, lakini utamsikia sasa hivi. Akapewa kusoma Qur'ani, habari yake ilikuwa kubwa. Na nakumbuka hata Mufti Sheikh bin Juma alitoka kumtunza. Sasa hivi ni mtaalamu wa usomaji wa visomo vya Qur'an, qiraat. Alikwenda kusoma Yemen, Malaysia na akasomesha, na sasa hivi yuko London. Na jana tulikuwa nazungumza naye kwamba tunataka kufungua hapa Darul Qur'an usomeshe qiraat. Huyu kijana, hizi faida tunazozipata, Mwenyezi Mungu atulindie vijana kama hao. Alafu kwa sababu Qur'ani ni kitu muhimu, wasia wangu kwa wale wasomi vijana wetu wasiwe na viburi, wasijivune, wasijione. Hii ni kitu muhimu sana, na inarejea mpaka kwa nyinyi walimu vile vile, kwa sababu mmeshika kitu kimoja kikubwa nacho Qur'ani, na mtu yeyote akipewa Qur'ani kisha akaona kuna kingine kilicho kikubwa zaidi kuliko Qur'ani, huyu amekifanya kidogo kile ambacho Mungu amekifanya kuwa kikubwa. Kwa hiyo laana ya Mwenyezi Mungu itamshukia mtu huyu. Mwenyezi Mungu atuepushe na hali hiyo. Mwisho niwaweke wazi tu kwamba kipindi cha kujiandikisha hija hakijaisha. Namna ya kujiandikisha hija ni wakati unaendelea tu mpaka sasa hivi, mpaka kwenye Shawwal. Kwa hiyo kwa wale ambao kwamba hawajajiandikisha kwa taasisi yoyote tu, maana mimi ni mufti wa taasisi zote, kwa taasisi yoyote tu mtu aende akajiandikishe, maana muda haujakwisha. Lakini mwisho Niwaombe wale wenye kufuturisha ambao wanawaita watu kwa ajili ya kwenda kufuturu kwao, iwe katika mahoteli au katika sehemu nyingine zozote, wajaribu kulinda maadili ya thakafatul islamia, ule utamaduni wa Kiislamu. Usiwe watu wanafuturishwa huku kuna bwa mziki, watu wanafuturishwa huku kuna maneno mengine, au wale ambao wana sevu ile futari kwa wafungaji, kama ni wakina mama basi wana mavazi yale yenye kuonesha utamaduni wa Kiislamu. Hili nitaka kulidokeza kwa Waislamu wapate kulielewa na tupate kujirekebisha. Baada ya kuzungumza hayo machache na kuyaacha mengi, ninamwomba Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aje azungumze na Waislamu na Watanzania kwa ujumla juu ya yale.